Kwa package hii tukaifanya kuwa shilingi 600,000. Tukakubaliana. Tukashuka pale kuna package ya Royal ambayo kawaida wanakaa VIP A. Tukasema hapa tufanye shilingi 300,000. Lakini wanapata jezi zao kama kawaida tatu, wanakuja kufuatwa, wanakuwa na escort, wanakuwa vizuri kila kitu. Tufanye package hii kwa shilingi 300,000, tukakubaliana. Alafu tukapanga viingilio sasa. Bana, VIP A iwe shilingi 50,000, tukapanga VIP B iwe shilingi 30,000, tukapanga VIP C iwe shilingi 15,000, tukapanga jukwaa la machungwa liwe 10,000 na mzunguko tukapanga shilingi 3,000. Ndugu zangu, ni isivyo ajabu, yani katika hali ambayo hatujazoea, tiketi za VIP A leo tunazindua hapa press, tiketi za VIP A zimeshakwisha. Tiketi za VIP A leo tunazindua, tuliweka tu kwenye mfumo pap, tukanyamaza, tukasema tusubiri press tuzindue, tutangaze na viingilio. Ndugu zangu, tiketi za VIP A zimeshakwisha. Kwa maana yake sasa nguvu imehamia kwenye VIP B na VIP C. Na hapa Jangwani kutoka siku ya jana, sio kwamba watu wanakuja, watu wanamwagika kuja kupata tiketi, watu wanamwagika. Kwa hiyo nitumie fursa hii kuwaomba wanayanga wenzangu, tamasha hili limeshavuka level ya kuwa tamasha la ni tamasha kubwa na la kihistoria. Tamasha hili linabeba pride yetu, linabeba ukubwa wetu, linabeba hadhi na thamani yetu kama Young Africans Sports Club. Hatutakiwi kusubiri siku ya mwisho tiketi ndio zimalizike. Tunatakiwa kama unavyoona nchi nyingine, ndani ya masaa 24 48 tiketi zimekwisha. Na ndiyo kampeni yetu ya mwaka huu, tiketi zimalizike mapema mapema. Kwa hiyo niwaombe wana Yanga, kwa mfumo ambao tutaanza kuuzia tiketi leo na kesho Dar es Salaam nzima, tunawaomba ukikuta station ya Yanga ya tiketi usipite, simama, nunua tiketi. Ukipita unaweza kujutia dakika usipate tena tiketi, sababu tiketi hizi zitakuwa zinanunuliwa kwa mifumo mingi. Kwa the more unapoona, nunua tiketi hapo hapo, usifikirie. Utanunua tiketi kwa njia ya simu, utanunua tiketi kwenye station zetu, utanunua tiketi kwa njia ya kimtandao. Tumeboresha njia nyingi, tutakuwa na watangazia taratibu taratibu. Kwa kuanzia kesho mtaanza kuona hayo maeneo. Lakini leo pia tiketi zimeshaanza kuwekwa, na maeneo mtaanza kuyaona, lakini kesho tutazindua pia hayo maeneo. Usipite, utafanya kosa kubwa sana. Hapo hapo unapoona tiketi station ya Yanga nunua, kwa sababu tiketi zinakimbia hivi. Hii haijawahi kutokea, VIPA zikawa zimeisha kabla hazijazinduliwa, zimeshamalizika. Wana Yanga wameonyesha kwa vitendo, jipigeni makofi wananchi. VIPA zimemalizika. Imetupa nguvu kama viongozi na wachezaji kwamba watu wanaitaka tamasha lao mwaka huu. Hakuna story nyingine, watu wanataka event yao. Sasa kesho kwenye uzinduzi tiketi pale pia zitamwagika. Kwa hiyo hakikisha ukitoka nyumbani, kama ni wa mzunguko, beba 5,000 yako uje pale upate tiketi 5,000 na kadi yako ya N-Card, 5,000 na kadi yako ya N-Card. Beba, njoo pale viwanja vya Zakieli, njoo makao makuu, tembea maeneo yote Dar es Salaam, ukuta station ya Yanga, nunua tiketi mapema, muda hakuna.
Internet inazingua.
Watu wana hamu na tamasha lao, watu wanataka tamasha lao.
Eh.
Kwa nikasema taarifa hii ni wape na ni muhimu wana Yanga wakaelewa kwamba tiketi zinakimbia, watu wawai mapema, tuzalishe desturi mpya ya tiketi kuzikata mapema. Tamasha hili sasa kwa mwaka huu 2025 tukasema pia tuje na kauli mbiu mpya, tuje na slogan mpya ya tamasha ambayo tutaibeba kama wanayanga, na itakuwa slogan ya Young Africans kwa msimu wa 25 26. Sababu tulifikiria na tunafikiria kutengeneza hii slogan, tulifikiria ubingwa tumechukua mara ngapi? Mara 4 mfululizo. Haya, wapinzani wakubwa wa Yanga hapa ndani tumeshawashona mara 5 mfululizo. Tuje na slogan gani? Maana unajua wana Yanga sasa hivi hawataki zile slogan za kubeba matumaini.
Yaani slogan za matumaini. Kama wanangu, mwaka huu hatukubali unyonge, wanayanga hawawezi hizo. Wanayanga sio wanyonge. Tuje na slogan gani ambayo sasa itaonyesha ukubwa wetu na nini tunakitarget kwa msimu ujao. Tukakubaliana kwamba msimu wa 25 26 usiwe msimu wa maneno mengi, uwe msimu wa vitendo. Na vitendo hivi kwa sababu tumekuwa tukivifanya sana, tumekuwa tukichukua ubingwa, tukifunga watu, lakini watu bado hawakomi, watu bado wana hamu, watu bado miili inawasha. Kitaalamu tukagundua kwamba dozi ambayo huwa tunaitoa haifiki, yaani watu hawafiki vizuri, pengine tu huwa tunapiga kistaarabu. Kwa tukasema msimu wa 25 26 kuanzia kwenye kilele cha wiki ya wananchi, slogan yetu iwe ni tunapiga kichwani tu. Tunapiga kichwani tu. Tunapiga kichwani tu. Yaani ukikutana na Yanga safari hii, sijui kwenye magoti, sijui kwenye mapaja, huko hatukugusi huko. Tunapiga wapi? Kichwani tu. Hapo ni mawili hapo. Tutangulie tukikuimbia kukupeleka kupumzika, au ndugu zako wakusanyike wakupeleke wodini Dodoma, kichwa kishavurugika. Tukipiga kichwani, maana yake tunacheza na mifumo ya ufahamu huu, tunacheza na ubongo. Kwa hiyo mwaka huu hatuna tena story, hatutaki mazoea na watu. Mwaka huu waambieni, Yanga wamesema mwaka huu hawatapiga tena, sijui sehemu za tumbo, sijui wapi. Yanga wameshaacha hizo ngumi. Sasa hivi Yanga wanapiga wapi? Kichwani tu. Unaona? Tumeweka na nyundo. Maana tungepiga mkofi kichwani. Ngoja. Tungeweka mkofi kichwani, bado tumeweka nyundo. Inaitwa ikilia hii kichwani inalia buu. Maana tushafumua fuvu hapo. Tushapasua fuvu tayari hapo. Kwa hiyo tumeweka nyundo. Ile nyundo ukiliona ile ndio lina kazi. Jana kama mliona, sifikiri masiara iko pale. Ile nyundo lina kazi. Ile ndio nyundo tunakwenda kumkabidhi Andy Boyeli. Ule mnyundo tunamkabidhi Prince Dube, tunamkabidhi Pacome, ule tunampa Max ule mnyundo, tunampa Dumbia, tunampa Mudathir ule mnyundo. Na tunawaambia safari hii tukienda kwenye mechi wanangu, mnashika nyundo mkononi. Alafu mnapiga wapi? Kichwani. Hiyo ndio slogan yetu. Wiki ya wananchi 2025 Yanga wamesema wanakuja kupiga maeneo ya juu tu kichwani huko. Sasa kama